Shalom, shalom rafiki yangu mpendwa. Nataka nikutie moyo, nikuambie ya kwamba madharau ya wale wanaokudharau ni jibu ya Mungu kwa maombi yako, na chuki ya wale wanaokuchukia ni jibu ya Mungu pia kwa ajili ya maombi yako. Nimekuwa nikisikiliza habari za mwanamke mmoja, mama mmoja alikuwa mjane na alikuwa na watoto wake. Huyu mama alikuwa anapitia wakati mgumu sana, wakati mwingine anakosa hata chakula, anakosa pesa za kulipia watoto wake shule. Na huyu mama alikuwa anamcha Mungu kabisa, alikuwa anaenda kanisani, anamtegemea Mungu, sababu Biblia inasema heri wale wanaomtegemea Mungu. Kwa hiyo yeye alijua ya kwamba hakuna msaada mwingine ambao anaweza kupata katika maisha yake kama sio Mungu. Kwa hiyo alikuwa anamtegemea Mungu kabisa, anaenda kanisani, anamtumikia Mungu. Na alikuwa na jirani yake mama mwingine ambaye alikuwa na maisha mazuri kabisa, na alikuwa anamwambia huyo mama kwamba waende kanisani pamoja. Huyo mama mwingine anamwambia, wewe sasa, wewe maisha unayoishi hayatanishawishi mimi kumfuata Mungu wako. Ona namna ambavyo unateseka, una Mungu gani? Kwa hiyo alikuwa anamdharau sana yule mama mjane. Na siku moja yule mama mjane alikuwa anaomba nyumbani kwake, na jirani yake alikuwa akimsikiliza, anasikiliza maombi ya jirani. Huyo mama mjane alikuwa anaomba, anasema, Mungu unitazame mimi mjakazi wako, sina hata chakula, sina mafuta, sina unga, sina mboga, sina sukari, yani sina kitu chochote nyumbani, na sijui leo maisha yangu na watoto wangu itakuwa namna gani. Akamwambia Mungu, basi nikumbuke, nipe chakula. Mungu nitendee kama ulivyompa Eliya chakula akala, basi na mimi Mungu nikumbuke, nikumbuke. Huyo mama alikuwa anaomba kwa uchungu kabisa. Na huyo mama baada ya kuomba akatoka akaenda zake kanisani kama kawaida, akaenda kumshukuru Mungu na kumwomba tena. Na alipotoka akaenda, huyo mama jirani, sababu alikuwa akisikia maombi ndani mwake, akasema ehe, huyu mama anajifanya yeye anaomba, ana Mungu anayejibu, ngoja nimuoneshe kwamba hana Mungu kabisa. Mimi sasa nitamletea vile vitu ambavyo alikuwa anaomba, alafu nitamwambia kwamba yuko wapi Mungu wake. Huyo mama jirani akaenda supermarket akafanya shopping ya vitu vingi sana kabisa, vyakula akaleta na akaweka kwenye mlango ya huyo mama mjane. Huyo mama mjane alipofika kwake pale akashangaa, na aliachiwa na barua na pesa kwenye bahasha ya kwamba zimsaidie kwenye matumizi mengine. Na alipoingia nyumbani kwake akawa anamshukuru Mungu, akawa anasema, Mungu asante sababu umejibu maombi yangu, wewe ni Mungu kabisa, unasikia na unajibu, yani nakuamini. Akaamini kwamba Mungu kabisa anajibu maombi yake. Sasa alipokuwa anamshukuru Mungu, yule mama jirani akaja akamwambia, asema, no, sio Mungu wako, mimi ndo nilisikia ukiwa unalialia humu, kwa hiyo mimi nimeenda kufanya shopping nikakuletea na bahasha ya pesa nimekuwekea hapo, yani Mungu wako yuko wapi sasa? Yule Mungu ambaye ulikuwa unamuomba, mimi ndo nimefanya hivyo, sio Mungu wako. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza akatumia mtu yoyote, awe ameokoka awe hajaokoka, Mungu anaweza akamtumia kwa ajili ya kuleta majibu ya maombi yako. Huyu mama ambaye alijiona tajiri na alidharau huyu mama mjane sababu anaomba Mungu, alijua kwamba namna ambavyo alileta chakula akaleta na pesa, kwamba huyu mama mjane atamwacha Mungu, lakini hakujua kiwango cha imani ya huyu mama ya kwamba yeye anaamini ya kwamba Mungu anatumia mtu yoyote kwa ajili ya kujibu maombi yake. Na mimi nataka nikutangazie siku ya leo ya kwamba Mungu atatumia madharau ya wale wanaokudharau yatageuka kuwa majibu ya maombi yako. Kwa hiyo acha kulia, acha kuwachukia wale wanaokudharau, acha kuwaombea mabaya, sababu kwa namna moja ama nyingine wanatumika kwa ajili ya faida yako. Nakumbuka habari za Yusufu kwenye Biblia. Ndugu zake walimchukia na walipomuuza kwenda Misri walijua ya kwamba wamemalizana naye, ya kwamba huyo basi maisha yake imeishia huko, kwamba destiny yake au ndoto zake alizokuwa akiota hazitatimia tena. Lakini walikuwa hawajui ya kwamba walivyomuuza hivyo ndo walimpeleka kwenye utimilivu wa ndoto yake. Nikwambie, wakati watu wanakufukuza, wakati watu wanakuchukia, wakati watu wanakutupa, wale watu wanakupush, wanakupeleka Kwenye utimilivu wa ndoto zako, kwenye utimilivu wa ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo nikwambie, mshukuru Mungu hata wakati unapodharauliwa. Mshukuru Mungu wakati unapochukiwa. Mshukuru Mungu wakati unapokataliwa. Mshukuru Mungu sababu ipo siku wale wanaokuchukia, wale wanaokudharau watatambua ya kwamba walitumika kwa faida yako na watamwamini Mungu wako. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana na Bwana akutendee mema. Bwana afanye huzuni yako iwe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu na ninakupenda sana. Ninakuomba kabisa kwa umoyo wa unyenyekevu uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Inaitwa Bienve Ministries Online. Kuna video nyingi sana za baraka kwa ajili yako, na ili uweze kupata notification wakati wote ambao nitaweka video mpya, ninakusihi kabisa usubscribe na ubonyeze hiyo kengele hapo ili upate notification napoweka video mpya. Bwana akubariki na akupe kicheko. Amen.